The Constitution a shared responsibility. It is my responsibility. So it mattered not whether four or even five or even six rebelled. His duty was to announce the outcome of elections in accordance with the law and the Constitution. Na hivyo ndivyo alifanya. Kutusiwa, maneno mengi imepita. Mheshimiwa Rais, unakumbuka wakati tulikuwa Bomas tukingojea kutangaza matokeo, tulipoingia maseneta wa zamani wawili wa bunge lililopita, mmoja akampiga Chebukati rungu, mwingine akampiga ngumi mbele yetu. Huyu Mheshimiwa Commissioner Guliye akalimwa rungu akavuja damu. Huyu Mheshimiwa Commissioner Molu akalimwa ngumi akasimama nyuma ya kabati huko kwa ofisi. Baadaye mimi kama wakili nikamwambia wale watu waliokupiga walikuwa kwa runinga, chukua P3 twende tuwashtaki. Akaniambia, "My nephew, God will answer them. I did right. If it came, I'll do it again the same way. If the facts are the same, na wale Mungu ndiye atawashughulikia." That is the forgiving Chebukati for you. When you do right, nenda zako, usingoje kusifiwa. Na leo sisi kama jamii tumepoteza shujaa wetu, shujaa wa nchi. Tunakutambua Rais kwa kumtunukia heshima kubwa kama Elder of the Golden Heart in Kenya. Kwa sababu alisimamia kura ya 2017 hakupewa. After 2022 ukampa, na hiyo ndiyo heshima huwa inapeanwa kwa mawaziri.